Naam, kijana mwenye umri wa miaka 28 akatwa mikono na wananchi na kutobolewa macho huku wakimtuhumu kwamba yeye ni mtu ambaye anaficha majambazi ambao wanakwenda kuteka bodaboda ama magari na kusababisha vifo vya watu, madereva bodaboda, lakini pia madereva wa magari, sometimes mpaka abiria. Naam, kwa nini? Kwa sababu wananchi hao baada ya kumtuhumu kijana huyo walikwenda kumtembelea katika shamba ambalo yeye amepewa alisimamie. Katika upelelezi wao wakajikuta wamekutana na fuvu la mtu wakiamini kwamba huyo ni miongoni mwa watu ambao yeye na kundi lake ama na hao majambazi ambao wanashirikiana nao walishawahi kumuua na kwenda kumtupa katika shamba hilo kutokana na shamba kubwa. Kwa hiyo wakahisi labda hakuna mtu ambaye angeweza kugundua kama kuna vitu kama hivyo ndani ya shamba hilo. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari, taarifa na matukio, lakini utapokea notification na updates zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea updates hizo, lakini usisahau pia kulike, kucomment, kushare na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, kijana huyo bwana aeleza kwamba mara kadhaa yeye akiwapo katika eneo lake ama katika shamba hilo ambalo analisimamia, ambapo amejengewa na chumba kimoja na choo kwa ajili ya kujihifadhi yeye kipindi anaendelea kusimamia hilo shamba. Amesema huwa mara kadhaa alishawahi kusikia kelele za watu wakiwa wanasema naomba msaada na kufa, naomba msaada na kufa. Lakini yeye kwa imani yake alisema kwamba anahisi ni mizimu ya watu ambayo inaishi huko mashambani ama ni sauti za watu ambao tayari walishakufa kutokana na matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo mara ya kwanza aliposikia alikaa kimya, alimuomba tu Mungu na kuamini kwamba ni vituko tu ambavyo vinatokea ama ni mizuka tu ambayo iko inaishi ama ni roho za watu ambazo zinatapatapa ambazo wenyewe wameshatangulia mbele za haki. Lakini anasema akaja akasikiaga tena mara ya pili hicho kitu, hiyo ilimstusha sana. Lakini pia alikaa kimya, hakuongea na mtu. Kikubwa yeye alikuwa anasali kwa Mungu na kuomba alindwe kila mara anapokuwapo hapo. Lakini akaja akasikiaga tena mara ya tatu, hiyo kitu ilimfanya ashindwe kuvumilia. Akamfuata rafiki yake mmoja na kwenda kumshirikisha, kumwambia, e bwana, mimi mara kadhaa nikiwaga shamba nasikiaga kelele za watu wakilia wakiwa wanaomba msaada, na kufa nisaidie, na kufa nisaidie. Mara ya kwanza nilisikia nikajua labda ni mizimu tu, mara ya pili nikasikia nikahisi hivyo hivyo. Hii mara ya tatu imekuwa sio kawaida, nikaona ni bora nije nikushirikishe ndugu yangu, labda unaweza ukanisaidia hata mawazo, ni kitu gani ambacho labda kinaendelea. Hizo ni vitu ambazo kijana huyo anasema huwa anazisikiaga, lakini hakuwahi kwenda kusogea maeneo hayo kwa sababu anaogopa maybe ni hiyo mizimu ambayo ipo. Amehisi anaweza akaenda akajikuta anazurika, lakini kumbe ni watu ambao ni kweli walikuwa wanauawa, lakini sio yeye ambaye anasababisha. Na amesema kwamba wananchi ambao wamediriki kunipiga, kunisababishia majeraha na ulemavu kama huu hawakufanya kitu kizuri, walitakiwa kwanza waanze kumhoji ili wajue nini ambacho kimetokea, kwa sababu walimvamia usiku hali ya kuwa yeye alikuwa tayari amekwisha lala. Wamejikuta wanamvamia na kuanza kumjeruhi, kumpiga na vitu vya ncha kali, kumsababishia kumpotezea mikono yake miwili, lakini pia na macho yake yote mawili. Na anasema anarani vitendo vya hivi kwa sababu sio kila mtu ambaye anakutwa na kitu fulani ambacho kinaashiria ubaya basi yeye ni mbaya. Hapana, huenda vingine vinapandikizwa na watu fulani bila ya yeye mwenyewe kujua. Basi ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV ambapo utapokea habari na matukio kila siku.